Mwanzo 1 mstari wa 9, 10, 11 na 12. Utaniruhusu nisome mimi mwenyewe. Biblia inasema, Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mstari wa 10, Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, nchi na itoe majani, mche utoao mbegu, na mti wa matunda uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Na Mungu abariki maandiko. Na Mungu abariki maandiko. Jehova yu mwema. Jehova yu mwema. Jehova yu mwema. Yu mwema kwa imba Jehova, Jehova yu mwema. Wele Jehova yu mwema. Oh Jehova yu mwema. Baba yu mwema kwa imba Jehova, Jehova yu mwema. Baba Jehova yu mwema. Oh Jehova yu mwema. Ah yu mwema kwa imba Jehova, Jehova yu mwema. Baba Jehova yu mwema. Oh Jehova yu mwema. Ah yu mwema kwa Mwenyezi Mungu, nimesimama nitumikie kwa wakati huu. Mfalme, unielekeze, unifundishe, nisionekane pale Kristo uonekane. Mfalme wako mbele yangu, watoto wako ninawakabidhi mikononi mwako. Chakula hiki kiwe chakula kizuri kinukayo mfalme vizuri mbele zako, wanapokitumikia Baba Jehova, wakitoka mahali hapa waseme hakika tumeshiba. Na kila nguvu za kuzimu na miroho ya kuzimu inakamata zote katika jina la Yesu, ikapata kushindwa. Inakamata kila anga zote za kuzimu ambazo mfalme naweza kushuka na kutatanisha injili na kuleta mafarakano. Miroho ambayo mfalme Jehova haikupenda injili inakamata zote na kuteketeza katika jina la Yesu, ikapata kushindwa. Itumikia mfalme katika madhabahu haya, maana wewe ni Mwokozi. Na mtumishi wako mfalme anapoendelea kuniombea Baba, utaniinua juu, maana wewe ni mfalme. Asante Mwokozi kwa sababu utatenda. Kwa Yesu nimeomba. Amen. Nitaweka kichwa cha ujumbe ili ya kwamba nisipotee. Ya kwamba nisipotee. Kichwa cha ujumbe, nitaonekana tena. Nitaonekana tena. Yaani kuonekana, labda kuna mtu amejificha mahali. Mtu labda amejificha mahali, sasa anataka atoke pale ili ya kwamba aonekane. Ama unaweza kuwa unatafuta mtu ama kitu fulani ambacho hakiwezi kuonekana, lakini sasa kinapoonekana ama wakati umekuwa ukitafuta sasa kimeonekana. Hiyo ndio jambo kuu yangu ya kwamba nitaonekana tena ama utaonekana tena. So tutajua kichwa cha ujumbe napoendelea kuhubiri, ili ya kwamba tutajua zaidi Ya kuonekana tena. Kwa nini nikaleta ujumbe huu? Nuru yako Yesu mkono. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo asi kiliandikwa vitabu vitano na mwandishi wake ni mmoja. Aliandika vitabu vitano, na anapoandika kitabu cha Mwanzo, huyu ni Musa. Sitaenda kwa introduction kindani sana, nataka tusikize Injili. Sawa sawa. Musa anapoandika mahali hapo, na kitabu hiki kama hakingekuwa kitabu cha Mwanzo ama hivi vitabu vitano, Biblia haingeweza kuandikwa. Maana huo ndio ulikuwa msingi wa Biblia nzima kuandikwa. Na Musa alipatikana kwa neema, maana alikuwa ametupwa. Kutupwa, maandiko nilipokuwa nikiichunguza, maana yake ni kuokotwa. Jina la Musa kuokotwa, maana alikuwa ametupwa. Alikuwa ametupwa. Na wakati mtu ama mama alipoenda kuoga na akaona kikapu fulani kinaelea juu ya maji, akasema nileteni kile kikapu. Na ndiposa Musa akapatikana na neema ya Mungu ikashuka juu yake, akaandika vitabu hivi vitano. Cha kwanza ni cha Mwanzo. Na Mwanzo nilimwambia kwamba ni mwanzo wa kila kitu, mwanzo wa uumbaji wa ulimwengu, mwanzo wa kuumba mwanadamu, mwanzo wa kuumba wanyama, mwanzo asi ni vile maandiko yanavyosema, mwenyewe utachunguza utaelewa zaidi. Acha niingie kwa maandiko. Musa anasema ya kwamba hapa huyu ni Mungu mwenyewe, ya kwamba baada ya kuumba ulimwengu, Mungu mwenyewe hata hakuwa na makao, hakuwa na mahali pa kukaa. Biblia yangu inasema ya kwamba alipoumba ulimwengu, nchi, giza lilikuwa dunia nzima, na maji yakawa kutoka juu mpaka chini. Haungeweza kuona hata mlima, haungeweza kutazama uone chochote, kwa sababu maji yamejaa kutoka juu mpaka chini, na hata Mungu mwenyewe hana mahali pa kukaa. Mahali maandiko inasema Roho wa Mungu alikuwa akielelea juu ya maji. Na wakati Roho wa Mungu alipokuwa anaelelea juu ya maji, na ikawa ni giza tupu. Sasa Mungu akafika mahali akawaza, akaona sasa ni vyema nitengeneze nuru. Na Mungu alipotengeneza nuru, nayo maji yakaanza kuonekana. Na Mungu akafika mahali akaona sasa haya maji itafanya namna gani? Akachapa katikati. Haya maji yakawa migawanyiko mara mbili. Kuna maji ambayo yalibaki juu na kuna maji ambayo yalikuja hapa chini. Na kukawa na hewa hapa katikati, anga. Maandiko inasema ya kwamba Mungu akaita kule juu mbingu, na hapa chini akapaita nchi. Sijui kama kuna mtu ananipata, usipotee, sababu kuna mahali ambapo nataka nikuelekeze ili ya kwamba uweze kunikamata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba hapa Mungu akasema liwe anga katikati ya maji, likatenga maji na maji. Lile anga likawa juu na hapa chini ikawa nchi. Na sasa nchi haikuwa inaonekana, nchi ikawa imekaliwa na maji. Haleluya. Haleluya. Ikawa nchi imekaliwa na maji. Wakati Mungu aliweka katikati mpaka, Mbingu ikawa juu na ardhi ikawa na maji. Sasa hakuna jinsi vile mimea ingeweza kutoa miche. Hakuna jinsi vile unaweza kupanda kitu ndani ya maji na kikaweza kufanya vizuri. Mungu mawazo yake akafika mahali kuanzia mstari wa 9, Mungu akafika mahali akasema, na maji yote yaliyo chini ya ardhi, chini ya nchi, na yakusanyike pamoja. Sio kama unanielewa. Ukiwa hapa hauwezi ukaona hii meza ya Bwana kwa sababu kitambaa kimefunika. Unanielewa vizuri? Kwa sababu kitambaa kimefunika, hauwezi ukaona ni nini kiko pale ndani, maana kitambaa kimekalia. Kila kitu hauwezi ukajua, aidha umekalia simu ama umekalia kitambaa ama umekalia nini, lakini utakaposimama ndio utajua mahali ambapo ulikuwa umekaa, ulikuwa umekalia nini. Nuru yako Yesu mkono. Unanielewa vizuri? Biblia inasema ya kwamba Mungu akaamrisha, aliamrisha ya kwamba na maji yote yaliyo chini ya mbingu, chini ya ardhi, hapa chini, sio juu, hapa. Wakati alitenganisha maji na maji, hii ikaenda juu na hii ikakuja chini. Sasa hakuna kupumua, maana hata kujenga nyumba haungeweza kujenga nyumba, hata kama ni kutembea haungeweza kutembea. Na Biblia inasema Mungu mwenyewe aliamrisha, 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 na maji yaliyo chini ya nchi, ardhi, yakusanyike pamoja. Sijui hapa Kawangware tutasaidiana ili ya kwamba tuamrishe Bwana waliokalia baraka zetu leo hii. Ninapoenda kupanda gari nikienda nyumbani nisikie habari ya kwamba baraka zako umezipata. Utasikia. Sijui kama sasa unanipata vizuri. Nataka kabla nikienda kupanda gari hapo pastor, kabla niende nisikie habari nyuma ya kwamba aliyekalia certificate yako ya kupata kazi umefunguliwa. Haleluya. Maandiko inasema Mungu mwenyewe aliamrisha akasema, na maji yaliyo chini ya ardhi na yakusanyike pamoja. Mungu akaanza kukusanya yale maji, akayakusanya, akayakusanya, akayakusanya. Nilipokuwa nikitembea hapa, nimeona vijana wazuri, vijana wa akili timamu ambao wanaweza kumjua Mungu, wanatembea asifu nchi imeharibika, asifu nchi imekwisha, na kumbe sio hivyo. Nilijua tu ni Shinyalu pekee ndio kuna wachawi. Hapana, kumbe hata Kawangware kuna wachawi. Tunawakusanya wote katika jina la Yesu. Ni lazima wawachilie watoto wetu, ni lazima wawachilie kazi zetu, ni lazima waachilie ndoa yetu, ni lazima waachilie maisha yetu, ni lazima waachilie kazi yako. Haleluya. Haleluya. Penda, haleluya. Ni lazima waachilie, awachilie. Unajua bwana, kuna mtu hapa ndugu yangu amekaa hapa Nairobi miaka ngapi, hata kazi peke yake hana, lakini akija ndani mwa nyumba ya Mungu anachikasa tu, anachikasa tu, anachikasa tu, anachikasa tu. Tena amevaa smart, amevaa smart hivi alivula, lakini haujui shida ambayo inapitia ndani. Bwana, wacha niseme leo ya kwamba ile kazi yako ambayo mkanga amekalia ni lazima iuachilie na upokee kazi yako katika jina la Yesu. Hana mamlaka leo, ninamkusanya leo, ninakusanya yeye. Hata kama kuna nguvu aina gani, ninakusanya yeye. Nataka kuachilia leo, uende upate kazi yako, uende upate kazi yako. Ninatangaza kazi, sio kibarua, ninatangaza kazi. Haleluya, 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 haleluya.
Ninatangaza kazi. Ninatangaza kazi. Inuli yako Yesu mkono. Aliyekalia Bwana baraka zako hataendelea kukalia. Mungu aliamrisha Bwana. Na Mungu ni nani? Nyasaye ni vina. Aliamrisha maji kusanyike pamoja. Atakuwa mwanadamu ambaye anapumua, ambaye amekalia kazi yako. Ninarudia kusema, ambaye amekalia kazi yako. Unajua kuna mtu hapa angelikuwa anaendesha gari, lakini kuna mtu mahali amekalia gari lake. Unisaidie tumuondoe Bwana, atoke juu ya gari lako, upokee gari lako katika jina la Yesu. Utanisikia? Upokee gari lako katika jina la Yesu. Ninasema leo, ninasema leo, upokee gari lako ambalo mchawi amekalia, mchacha amekalia, auachilie gari lako. Haleluya, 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 haleluya. Maandiko inasema aje? Akakusanya maji yote akayaweka pamoja, na alipoyakusanya na akasema maji haya yatakuwa bahari, na mahali ambapo imebaki kavu itaitwa nchi. Hapana. Na Mungu akasema wakati nchi imeonekana, na sasa mbegu ianze kutoa miche, mbegu ianze kutoa miche, na mbegu ikaanza kutoa miche. Kama ni mapera, mapera imeanza kukua. Kama ni paipai, paipai imeanza kukua. Kama ni avocado, avocado imeanza kukua. Ninatangaza hapa, ninatangaza hapa, utakitari upatikane kwa jina la Yesu. Unapatikana kwako katika jina la Yesu. Mliosoma mahali hapa hamtapata kazi, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, unapokea kazi yako. Cheti chako ambacho kimelala ninakiamusha leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inaamusha cheti chako. Kama ni diploma imelala, inaamuka leo. Utanisikia, utanisikia. Kama ni diploma imelala, inaiamusha leo, ianze kufanya kazi, ianze kufanya kazi, ianze kufanya kazi, ianze kufanya kazi. Haleluya, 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 haleluya. Kama ni kazi, kama ni kazi Bwana, kuna daktari hapa ameandikwa Bwana, ameandikwa casualty. Hapana, nasema uandikwa permanent. Utasikia, nasema uandikwa permanent. Utasikia, nasema uandikwa permanent. Kuna mwalimu hapa amesoma, hakuna cheti chake cha kuandikwa, lakini wamelalia barua yake. Naamusha leo, naamusha leo, aliyekalia barua yako namuamusha leo, namuamusha leo. Kazi yake ipatikane, kazi yake ipatikane. Ibumbuliramba alabanambulira khanyakhonya sikiranyera khumburamba, that's why aonje ishita ibanjeli yanje ndirwatsa niya ushako shindirwatsa ibanjeli shitauni ta kho mwami akhonye njeritse khukitoko khwirwatsa khwibanjeli shitauni shichira khali mwisukha yaloma ari chokowa mashambani awiki mjini. Bwana, Bwana, nitazungumuza, nitazungumuza, nitazungumuza. Aliyefunga tumbo lako usizae, utazaa, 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 utazaa. Haleluya, haleluya. Utazaa, utazaa. Wamefunga tumbo lako, wamesema wewe ni tasa, ninafungua tumbo lako, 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 ninafungua tumbo lako. Funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo, funguliwa leo. Haleluya. Bwana, Wacha nisaidie kuhubiri. Bado dakika tu kidogo nipande niende. So wacha tu nihubiri kidogo na Mungu akusaidie. Unajua kuna mtu hapa amekaa hapa Nairobi, si kupenda kwake, nukubuyanzi wewe ta, lakini umanye khalingo ashiri khumbakha achachenga khalwatsitsa ingo atukha khungo mara ngo khubolwa makhuba ibi wamenya mulukulu wamenya witsisendi tsili shunyala khumbakha ta. Hatajua kuna shida Nairobi. Kama ni mboka ni kununua, kama ni maji ni kununua, kila kitu ni kununua. Ukipata mshahara wa shilingi 20,000, ukiingia kwa nyumba unaingia na shilingi 2,000. Sasa unashangaa shilingi 2,000 nitachangia ndani nyumbani. Mama, nakuombea, ninakuombea, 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 ninakuombea. Baraka zako unazipata leo. Aliyekalia baraka zako uniruhusu nimwamushe, uniruhusu nimwamushe, uniruhusu nimwamushe. Lile shamba lako nyumbani ninalitakasa kwa damu ya Yesu, nalitakasa kwa damu ya Yesu, nalitakasa kwa damu ya Yesu. Ukipata pesa zako, Mungu akusaidie leo. Magonjwa isipatikane, kansa isipatikane, maradhi isipatikane, miroho ya koti isipatikane. Ninafungua shamba lako, nakupatia mabati, nakupatia misumari, nakupatia matofali. Sio semi permanent. Unaenda kujenga leo, unaenda kujenga leo, unaenda kujenga leo. Aliyekalia shamba lako ninamsimamisha leo, ninamsimamisha leo, ninamsimamisha leo. Nenda ujenge, nenda ujenge, nenda ujenge, nenda ujenge. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaamurisha leo, ninaamurisha leo, ninaamurisha leo, ninaamurisha leo, ninaamurisha leo, ninaamurisha leo. Ninatakasa shamba lako, ninatakasa shamba lako. Ukipata pesa mara magonjwa inainuka. Ukipata pesa mara kesi inainuka. Ukipata pesa mara nini inatokea. Hata ufanyi kitu pesa zako. Ninatakasa pesa zako, ninazitakasa leo, ninazitakasa leo. Zile pesa zako nazitakasa leo. Miroho ya magonjwa inaisanya leo, miroho ya kansa inaisanya leo. Yesu toa, Yesu toa, Yesu toa hiyo miroho ya magonjwa. Yesu toa hiyo laana. Yesu toa wewe, Yesu toa, nisaidie hiyo miroho. Yesu toa, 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 Yesu toa. Ah! Inakataa magonjwa ambayo imelalia maisha yako, magonjwa ambayo imekalia ndoa yako, magonjwa ambayo imekalia maisha yako. Mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya, nisaidie. Yesu iya, Yesu iya, magonjwa, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya. Honya, honya, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Wamezunguka kaunti ya Nairobi, eti wenye Nairobi wamezungusha kambi, wameizunguka. Hata ukipenya mama, hata ukipenya dada, hata usongi. Hapana, ninanena na gavana, nazungumza na gavana, nazungumza na MCA, ninawanenea leo, hata ma MP wote ninawanenea leo. Mlango wako ambao Shetani amefunga, amelalia mlango, anasema usipite. Ninatangaza leo, Ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo. Yesu fungua, Yesu fungua, Yesu fungua mlango wake wa huyu tata. Yesu fungua, Yesu fungua, Yesu fungua, Yesu fungua, Yesu fungua.
Mtakatifu, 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 mtakatifu. Ninatangaza, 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 ninatangaza miroho ya operation, miroho ya operation, miroho ya operation ambayo dada yangu ilikuwa ya mama, ilikuwa ya babu, ilikuwa ya shangazi, ilikuwa ya mjomba, imekalia maisha yako. Unapitia miroho hiyo yakwa indombero, kwakwa mulavi, kulandanga hiyo miroho ya operation ya theater. Tata zangu nisaidie, ndugu zangu nisaidie, hiyo miroho, hiyo miroho ya theater, hiyo miroho, hiyo miroho. Yesu ng'oa, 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 Yesu ng'oa.
Ninatangaza, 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 ninatangaza waliolalia, waliolalia wamekusukumia miroho ya magonjwa. Inatangaza leo, inatangaza leo, inatangaza leo, inatangaza leo, hiyo miroho yote, hiyo miroho yote, hiyo miroho yote waliokusukumia, hiyo miroho, miroho ya magonjwa, hiyo miroho imelalia maisha yako, hiyo miroho, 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 hiyo miroho. Yesu iya, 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 Yesu iya. Hiyo miroho ya magonjwa, Yesu ng'oa, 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 Yesu ng'oa.
Mighty, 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 mighty. Mutakatifu, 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 mutakatifu. Inakataa unapotembea, miguu inauma, miguu inauma, mara mgongo, mara kifua, wamelalia, wamekusukuma ukufia Nairobi. Miroho ya vifo, miroho ya vifo, miroho ya vifo, miroho ya vifo. Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya, Yesu iya. Makaburi, miroho, Yesu iya, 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 Yesu iya.
Nisikize. Wengine mahali mnafanya kazi, wengine katika nyumba ambazo mnafanya kazi, watu wameshindwa kutumikia miungu yao vizuri kwa sababu walifuka hiyo miungu. Wamechukua nafsi yako, wameitengeneza kuwa madhabahu. Unadhania unafanya kazi vizuri, ukitoka kwa nyumba mama, unasikia kizunguzungu, unasikia mwili unatetemeka, kumbe ni misingi ya huyo mwanadamu. Misingi yake, misingi yake, misingi yake. Ninavunja, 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 ninavunja. Vunja, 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 vunja misingi yao, vunja miroho yao, vunja, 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 vunja miroho yao, vunja, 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 vunja. Toa baki hapo. Chukua hiyo baki. Ninaomba na mtu hapa, usifikiri kuna maombi ingine utaipata. Ninakuombea Bwana, certificate yako pakipepe lazima ionekane. Bwana, ni lazima ionekane. Taa ya kwenu imezima, imekuwa kiza. Ninatuma nyang'anya, ninatuma mwangaza katika boma lenu. Limekuwa fukara, limekuwa la kutusiwa. Hapana, natuma mwangaza, natuma mwangaza katika boma lako kule ulikotoka. Natuma mwangaza, mwangaza wa Yesu, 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 mwangaza wa Yesu. Ninatuma leo, ninatuma leo, ninatuma leo, ninatuma leo. Yesu angaza, Yesu angaza, Yesu angaza, Yesu angaza kwa boma hili, kwa boma hili. Yesu angaza, Yesu angaza, Yesu angaza katika. Ninatangaza ushindi wa Yesu. Ninatangaza ushindi wa Yesu. Mama, baba yangu, ninatangaza ushindi wa Yesu. Ninatangaza ushindi wa Yesu. Ninatangaza ushindi wa Yesu. Saidia. Ninatangaza ushindi wa Yesu. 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 Haijalishi ni miaka mingapi. Ninatangaza ushindi wa Yesu katika jina la Yesu. Ninatangaza ushindi wa Yesu. Ninatangaza ushindi wa Yesu. Ninatangaza ushindi wa Yesu. Let me prophesy today. Let me prophesy today. Ninatangaza promotion. Ninatangaza promotion. Ninatangaza promotion. Waliokalia promotion yako, ninatangaza leo. Ninatangaza leo. Ninatangaza leo. Ninatabiri promotion katika jina la Yesu. Ninatabiri promotion. Ninatabiri leo. Waliokalia promotion yako, ninatangaza waachilie. Natangaza promotion. Ninatangaza promotion in the mighty name of Jesus. Ninatangaza leo. Ninatangaza leo. Ninatangaza leo. Miroho ya kuhangaika, miroho ya kulia, miroho ya kusukumiwa, Yesu ng'oa, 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 Yesu ng'oa Katika Mtakatifu. Naomba watu watano ambao wanajihisi kuomba na mimi, songa hapa niombe na wewe. Taka watu wachache ambao unaona ya kwamba umelemewa katika maisha, umelemewa katika maisha. Mwingine ndoa yake imeyumba yumba usiku wa leo, imeyumba yumba usiku wa leo. Amesema hata ni vyema nitoke kwa ndoa hii. Ninakutangazia hiyo ni ndoa yako, usiwe na mashaka. Hiyo ni ndoa yako, hiyo ni ndoa yako, hiyo ni ndoa yako, hiyo ni ndoa yako. Mfarakano katika ndoa, kutokuwa na imani katika ndoa, wengine wamekosa amani katika ndoa yao. Mchana wa leo, hiyo miroho ya kutangatanga, ya kutangatanga, Yesu ng'oa, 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 Yesu ng'oa. Katika jina la Yesu Kristo. Ninakuombea, ninakuombea, ninakuombea. Mama yangu, dada, usiwe na wasiwasi. Mungu aliyeondoa maji katika ardhi, ardhi ikapatikana, ardhi ikaonekana. Ninakutangazia leo, ninakutangazia leo, ninakutangazia leo. Wachawi wamelalia, wamelalia maisha yako. Hata wengine majirani wamekuwa setani. Ninakutangazia utaonekana hiyo kazi yako. Hata mtoto wako wamekuwa majambazi, watoto wako wamekuwa makahaba, watoto wako wamepotoka. Mama usilie, mama usilie. Ninatangaza leo, ninatangaza leo, ninatangaza leo. Enda mbele zake Mwenyezi Mungu, ninapenda kukuombea katika jina la Yesu. Ninatangaza kuinuliwa kwako. Hautapungukiwa, hautapungukiwa, hautapungukiwa. Mama, fanya kazi ya Mungu kwa moyo, Mungu atakuinua. Usichute kwa maisha yako. Ndugu yangu, nakuombea baraka za Bwana zikae na wewe. Wazee wa kanisa hili, ninawatangazia ushindi wa Yesu, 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 ninawatangazia ushindi wa Yesu. Baba uli moyo, Baba uli moyo, Baba uli moyo, Baba uli moyo. Meza ya Bwana ambayo umeitumikia, meza ya Bwana ambayo umeitumikia, ioshe kila maovu, ioshe kila dhambi, ioshe moyo wako. Ninakutangazia, umetafuta kazi, hatukipata kazi ya matatizo na shida, hiyo damu ya Yesu itakase kazi yako, itakase kazi yako, itakase kazi yako.
Simama, simama. Simama mahali ulipo. Singira, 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 singira. Simama mahali ulipo. Asante. Denya usubire. Denya khusalire. Taka nikuombe. Ya usubire. Wayitsa hanu. Wayitsa khwenyeritsa khulunyora khunyola bana bo bamenye. Umekuja kutafuta ili ya kwamba watoto wako wasome. Na kundi kwako khandi temo ni kwako setani. Khandi kwani na mutoka. Koyitsira muhewa. Alangwa Lucifer. Alangwa Kora. Mundu mwononyi. Mundu mutsiku. Yenya ubuli kuendelea. Ataki kuona ukiendelea. Hizo nguvu zake na miroho zake nataka nisukume katika jina la Yesu. Yesu. Ibe khungali temo ni mutsingulu. Khungali temo ni mutsingulu. Vile Mungu alikusanya maji, ninakusanya kila magonjwa uliyosukumiwa, magonjwa ya kansa, magonjwa ya brusera, magonjwa ya miguu, hizo miroho zote, hata wachawi ambao wamekalia kazi yako, wamekalia maisha yako, hawataki kuona ukiendelea, miroho zao zote katika jina la Yesu. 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 Yesu biraiya. Yesu biraiya. Yesu biraiya. Yesu biraiya. Yesu biraiya. Yesu biraiya. Roya. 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 Ninatangaza Ninatangaza kufunguliwa kwako. Ninatangaza bakukhunikhira khali wikomba khulola bulabu ulola bulabu mba. Bandi balina tsindeche batsitsa Amerika, lakini bukhungwira mu Kenya ureba nashina shikholekha, kumbe ni mwana w'umundu amekalia visa yako, amekalia pasipoti yako, amekalia barua zako. Ninakemea leo, ninakemea leo hiyo miroho yake, hizo kazi zake, hizo mipango zake, ninaziharibu, ninaziharibu, ninaziharibu. Yesu ng'oa, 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 Yesu ng'oa. Na kutangazia kupokea upya kwa pasipoti yako, kwa visa yako. Ninakutangazia katika jina la Yesu. Ndoa yako na kuombea inayumba yumba, umekuwa na wasiwasi, umekuwa na mashaka, ninakuombea leo urejesho mpya, amani ya Yesu ikae na wewe. Kanisa hili ninaliombea, mchungaji ninakuombea. Yesu asingira niwe yakakhulekha khumba, asikuache, atembee na wewe, asimame na wewe. Lulirwatsa khumakondi kaba Nyasaye kaura ivanjeli, kaura ivanjeli. Mwirwatsi khulamira, khulamira tsikhabi khulishinga unzinjiritse uboli mwirwatsi hamba. Ninakuombea baraka, mchungaji nakuombea. Vile wengine wanaendesha magari, usitoke hapa kabla hujapata gari, utembee nalo. Ukienda nyumbani watu washangae, kuna mtu amekalia mchungaji gari lako, sasa naliwachilia. Unalipokea leo, unalipokea leo kupitia hili kanisa. Ninakuombea, chukua ufunguo leo, ufunguo wa gari lako katika jina la Yesu. Washirika wa mahali hapa, ninawaombea baraka, baraka za Bwana, neema ya Yesu, ushindi wa Jehova ukae na nyinyi. Wanaotamani kuoleka, kuoleka kwa harusi, harusi yako na kuombea, hata mipango yako unaipanga sasa ni kwa ajili ya harusi, ninakuombea leo. Mwingine amekalia amesema utafanya, utafanya sasa, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo. Asante Mwokozi.
Sante. Sante, tunaomba. Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Jehova, hawa ni watoto wako. Baba, ulisema baraka zitatoka kwa Abrahamu. Baba, zitiririke zifike kwa vichwa vyao. Baba, ufungue njia zao. Baba, wala wana wapate. Yesu, tutasema ni asante. Yesu, tutainua jina lako. Baba, ambao wana watoto wanaenda kufanya mtihani wa form 4, Baba, wanaanza kesho. Yesu Baba, wapate kupita. Yesu, wapate kupita mitihani, kwa maana wewe ni Bwana. Baraka hizi tunahitaji Baba, ili tuwe na furaha, ili tuinue jina lako, ili turukaruke kama ndama ambayo imekunywa maziwa. Baba, tunasema ni asante, kwa maana umetenda, kwa maana umetenda. Mhubiri amehubiri mahali hapa mkononi mwako. Yesu, mulinde anaposafiri kurudi magharibi. Yesu, mtangulie, uwe pamoja naye, kwa maana wewe ni Bwana. Tazama, anaenda kufanya kazi yako ya uinjilisti. Yesu, simama naye, watu wapone kwa mikutano yake, kwa maana wewe ni Bwana. Asante Mungu wetu, asante kwa kanisa hili, asante kwa washiriki, asante kwa washiriki, asante kwa watoto wetu. Mungu wainue, wabariki. Kwa Yesu naomba, amen.